Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka Juju Udoba, mimi ni muhusika au mtengenezaji wa cage kutoka katika kampuni ya Ufugaji Bora TV. Wapenzi watazamaji mnaofuatilia vipindi vyetu, leo tunawaletea elimu mojawapo inayohusiana na masuala ya utengenezaji wa cage au faida za matumizi ya cage. Hizi cage zinawezaje kutusaidia katika sekta nzima ya ufugaji? Keji zetu zinatusaidia katika swala zima la urahisishaji au utendaji kazi katika mabanda yetu. Kitu kingine, keji zinaweza kusave au kupunguza gharama za chakula, gharama za magonjwa, gharama za matumizi makubwa ya eneo. Yaani maana yake ni kwamba unatumia eneo dogo kufuga kuku wengi. Pili, unaweza ukaona kile chakula ambacho unawalisha kiwezi kaa kinamwagika mwagika au kikaweza kubuguziwa na kuku kama utakavyowalisha kuku katika njia ya kawaida. Yaani kuku kwa chakula utakachowapa wakiwa chini, maana yake kile chakula wanaweza wakakidisturb kwa kukinyea au kukichakua kama tunavyojua, na kile chakula kikapotea pasipokuwa na matumizi maalum. Lakini katika matumizi yetu ya keji, keji imeweza kusave vizuri sana chakula kwa sababu mfumo wa chakula upo maalum kabisa ambao umetengwa nje ya keji. Na hii ni sababu kuku anaweza kula kwa kutoa kichwa tu, hawezi akaweza kukanyaga kile chakula, kukinyea au kukichakua tena. Kwa tafsiri hii basi, hiki chakula unaweza kukisevu, chakula utakilisha, yani utalisha chakula kwa kuku wa husika, amini kwamba utatumia chakula husika kwa kuku ambao umepangilia kuwalisha. Kwa matumizi haya pia unaweza kusevu kuku wasiweze kuwa na maambukizi ya magonjwa kutokana na kile chakula, aidha ungekinyea alafu kile kinyesi kawa na maambukizi. Kwa hiyo utakuwa umesevu sana. Karibuni sana katika kampuni yetu ya Ufugaji Bora, muweze kupata elimu nzuri na muweze kupata kitu kinachowafaa katika ufugaji wenu. Ni lazima mfanikiwe.